Hatimaye Rayvanny Chui ameonyesha maajabu na miujiza mingine ya muziki kwa kile ambacho umeweza kumpa, na sasa hivi anasema yeye ni bilionea mpya kutokea hapa East Africa na barani Afrika pia kiujumla, baada ya kusaini dili nono lenye pesa nyingi sana kwenye mziki wake wa Bongo Flava. Je, ni bilioni ngapi ambazo amesaini kupitia mchongo huu hapa? Niko nazo hapa, nitakujuza kupitia Hot Chamber. Najua pia unatamani kumwona Vanny Boy Chui anafika mbali kwenye mziki wake, na hii ni mara baada ya kusign dili hili hapa kubwa. Lakini pia unajua pia kwamba zilitokea mambo mengi sana mara baada ya Chui kujitoa kwenye lebo yake ya WCB na kwenda nje kujitegemea. Lakini kwa bahati nzuri wengi tunafahamu kwamba bwana Mr. Chui alijitoa kwa amani, yani ni mtu ambaye licha ya kuondoka kwenye lebo yake ya WCB, lakini bado amekuwa poa sana na washikaji zake kutokea Wasafi, amekuwa fresh sana na Diamond Platnumz. Lakini pia nitakujuza kwamba Chibu leo ameweza kujibu na kuzungumzia dili hili nono ambalo Rayvanny ameweza kulisign kupitia mziki wake. Diamond Platnumz nakumbuka mara ya mwisho alisign deal pia kwa kampuni ya usambazaji wa mziki wake la shilingi bilioni 11 kama unakumbuka vizuri, akiwa msanii wa kwanza kutokea East Africa ambaye alisign deal la pesa ndefu sana kwa ajili ya kusambaza mziki wake. Kwa hiyo mziki bwana, siku hizi umekuwa na mambo mengi, umekuwa na njia nyingi pia za kuingizia pesa. Wasanii wamekuwa wanapiga pesa nyingi sana, lakini pia zimekuwa zinawafanya wao kuongeza thamani ya mziki wao. Na ukizingatia pia Chui bwana, tangu amejitoa kwenye lebo yake ya Wasafi, kuna namna tu ambavyo amekuwa akiufanya mziki wake. Kuna time watu wamekuwa wakihisi kama jamaa amejisahau, anapotea. Kuna time amekuwa yupo kama hayupo, lakini ni kujuza tu kwamba Chui bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na maajabu makubwa sana, especially linapokuja suala zima la mziki wake kwenda nje, yani mataifa ya nje, kwa mfano Uarabuni, lakini pia na nchi zingine wamekuwa wanaelewa sana magoma yake. Moja kati ya ngoma yake ambayo imefanya maajabu makubwa, wonders kubwa hapa barani Afrika na duniani kiujumla, basi ni ngoma linaitwa Tetema, ngoma ambayo pia ilipata kufanyiwa remix na wasanii wengi sana sana sana, lakini pia ni ngoma ambayo iliweza kumuingizia pesa nyingi kwa upande wa views, ilikuja ikampa tuzo pia, lakini pia ilimpa connection kubwa, ikiwemo pia kufanya collab na wasanii wengine wakubwa ambao waliweza kuomba kufanya hivyo. Tunakumbuka show zake pia ambazo amezifanya na bro anaitwa Maruma, ambaye pia aliweza kuwekwa kwenye remix ya Tetema ambayo iliweza kufanya poa sana. Na magoma yake mengine bwana, kuna ngoma pia moja kali inaitwa Gimme That. So ni moja pia kati ya ngoma ambazo mimi huwa naziaminia sana ya swala zima, hasa linapokuja kwenye suala hilo hapo la internationally. Bwana huyu hapo anaitwa Chui Rayvanny. Kuna siku Diamond Platnumz alisema Rayvanny ni miongoni mwa wasanii wake ambao wachache ambao wana akili nyingi sana kwenye maisha yao. So anaamini pia kwamba huyu mwamba bwana atafika mbali sana. Yaani anamwamini kwa kuwa jamaa yuko smart sana kwenye kufikiria vitu vyake mpaka sasa hivi. Yametokea mengi hapa katikati, lakini tunaona vile ambavyo anazidi kufika mbali. Sasa bila kupoteza time yako, niko na mchongo mkubwa sana ambao Rayvanny pia ameweza kuwin na kuingiza kwenye maisha yake leo. Kama ulipata nafasi, nafikiri mida fulani hivi jana kupita kwenye Instagram ya Chui, ulipata nafasi ya kuona akiwa amekaa kwenye meza na watu kama 1 2 3 4 5 6 7 hivi, wakiwa kwenye meza moja, ambapo kuna watu kama wazungu fulani hivi wa Afrika, watu wengine pembeni ambao walikuwa wakishuhudia kile ambacho anakisaini Rayvanny. Na watu wengi tulikuwa tuelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini Rayvanny amekuwa kwenye mchakato huu nadhani kwa muda mrefu. Mara baada ya kusaini dili hili hapa leo ameweka wazi na kuandika ujumbe unaosomeka kwamba mama, your son is a billionaire now, na akitujuza kwamba sasa hivi mama, hatimaye mwanao amekuwa billionaire. Sasa hapo chini pia ameandika kwamba I'm so happy to sign my first big distribution deal in the world with my family. Hii hapa ni deal ambayo ameisaini kutokea kwenye kampuni ya muziki. Ameandika pia hapa kwamba mama, mwanao ni bilionea sasa. Thanks God, big thanks to all my fans for supporting me. Get ready for Chui, I'm coming. Mziki mziki, ameandika Southside, na hii ni kampuni pia kutokea South Africa. Amepongezwa na wasanii wengi akiwemo Jinako Warawara ambaye ameandika bwana Uncle Bill Ray, lakini pia yuko mwingine amesema cheers, na wengine pia wametoa comment zao, lakini comment kubwa hapa ni ya Diamond Platnumz ambaye pia amesema welcome to Billionaire Club, ambapo anamkaribisha kwenye klabu ya watu wanaomiliki pesa nyingi akiwemo yeye pia Diamond Platnumz. So hivi ndivyo mambo yanavyokwenda vizuri kwa upande wa Bwana Chui. Bana, Dili ambalo amelisaini Chui ni shilingi bilioni 6 takriban, pesa hizo hapo zinatajwa kwamba ndio mchongo ambao Chui ameweza kusaini wa mzigo mzito kama huu hapo, bilioni 6 ameweza kusaini, na nadhani anakuwa msanii wa pili hivi kusaini pesa nyingi kiasi hicho, kiachana na Diamond Platnumz ambaye yeye alisaini bilioni 11, anafuatiwa na Rayvanny. Baada ya hapo tunapiga kimya tukisubiri pia kuona nani mwingine ambaye atapata dili hili. So maisha yanaenda poa na maisha yako fresh pia kwa wasanii wetu. Endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba.
Touch of Rich Star.